Hija ni ibada kubwa sana ambayo inamfundisha Muislamu na inamtaka Muislamu aelewe na akumbuke siku ya kiyama. Inamtaka Muislamu akumbuke na awe saa zote anazingatia siku ya kiyama. Na mafunzo haya yanaanzia mavazi anayoyavaa Muislamu. Vazi analovaa Muislamu mwanamume linaitwa vazi la ihram, ambalo katika sunna linatakiwa iwe ni rangi nyeupe na ni vitambara viwili. Kitambara cha kwanza ni izari, kinafungwa kama kikoi. Kitambara cha pili ni rida, kinafungwa juu ya mwili. Bas, hamna vazi lingine lolote ambalo lipo ndani wala lipo juu. Mwanachuoni katika tabiina Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi ta'ala alayhi anasema huo ni mwanzo wa ukumbusho wa Muislamu ya safari yake ya kiyama ya akhira. Maana safari yako ya kwanza ya akhira inaanzia kuanzia vazi ambalo linaitwa kafani. Itizame rangi ya kafani na itizame rangi ya ihram. Tizama vazi analovalishwa muhrim au analovaa muhrim, na hili vazi la kafani analofinikwa nalo maiti. Utaona kuna tashabuhi kubwa sana. Maiti mle ndani hamna kitu kabisa, amefinikwa na nguo nyeupe peke yake ambazo ni tatu. Tofauti ni namba. Wewe umevaa nguo mbili, maiti amevaa tatu. Hiyo ndio tofauti yake. Lakini ndani hana nguo na nguo zenyewe ni nyeupe. Anasema Al-Hasan Al-Basri, sasa yule Muislamu ambaye ihramuhu, ila ihram yake, la yudhakkiruhu bikafanihi, ambayo haitomkumbusha kafani yake, basi asema famata yatadhakkar, huyu Muislamu atakumbuka lini mauti? Lini tena atakumbuka mauti? Wakati Allah Azza wa Jalla ashakuwekea baadhi ya vituo vya kukukumbusha kwamba mauti yapo yanakuja. Ndani ya ibada ya hija kuna sura nyingine hapo hapo ya tadhkiri bi yawm al-qiyamati, tunakumbushwa sura ya mahshar. Al-mahshar au al-hashr ni kule Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyamati kwenda kuwakusanya watu wote pamoja juu ya ardhi ambayo siku hiyo yawm al-qiyama ardhi hiyo itaitwa ardhul mahshar, ardhi ya kufufuliwa watu juu yake, na ambayo ni ardhi hii hii, lakini Allah azza wa jalla ataigeuza. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Waislamu tutakusanywa sote juu ya jangwa, juu ya uwanja mmoja sote. Hija Waislamu kadhalika katika jangwa la Arafa wanakusanyika wote pamoja katika jangwa moja. Ingawa idadi sio idadi itakayokuwa siku ya kiyama, lakini tunapewa sura ndogo ya vile ambavyo Waislamu watakavyokwenda kusimama pamoja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuhesabiwa. Yaum al-qiyama hakutakuwa katika kufufuliwa na tofauti za rangi na tofauti za makabila na tofauti za nationality na nchi. Kadhalika katika hija tunakumbushwa somo hili ya kwamba Muislamu anapovaa nguo ile ya ihram, basi ni Waislamu wote wanavaa nguo ile ile. Leo lau tuna rais ambaye ni Muislamu, hatakwenda kuvalishwa nguo yake au hatavaa nguo specially kwa sababu yeye ni president. Hakuna waziri atakayevaa ihram yake specially kwa sababu yeye ni waziri. Hakuna mfalme anayevaa ihram yake specially kwa sababu yeye ni mfalme. Nguo ni mbili peke yake za ihram. Hii ni kukumbushwa sisi Waislamu ya kwamba sote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tupo katika daraja moja, tupo katika mizani moja, na tutakwenda kuhesabiwa pamoja. Sote sisi ni wanadamu, sote sisi ni viumbe. Hakuna anayemzidi mwenziwe kwa rangi, hakuna anayemzidi mwenziwe kwa cheo, hakuna anayemzidi mwenziwe kwa madaraka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duniani tunaweza kujigamba kwa madaraka yetu, kwa vyeo vyetu, kwa makabila yetu, kwa yale tulionayo na kwa rangi. Tunaweza tukabaguana kiduniani, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yote hayo hayana mazingatio.
Mazingatio mbele ya Allah azza wa jalla, inna akramakum inda Allahi atqakum, yule mchaji Mungu wenu zaidi ndiye aliye na daraja kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rangi haina mazingatio, kabila halina mazingatio, mali hayana mazingatio, cheo na madaraka hayana mazingatio. Na masomo haya tunayapata katika ibada ya hija kama alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.